Kulikuwa na mkutano ulikuwa unaitwa Extraordinary Session wa baraza hilo la AU ambao ulifanyika siku ya Ijumaa, nafikiri Ijumaa, ilikuwa Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa, ambapo miongoni mwa masuala yaliyokuwa yakijadiliwa ni ripoti kuhusu mapendekezo ya jinsi uchaguzi ujao utafanyika. Uchaguzi utafanyika Februari mwaka 2025, uchaguzi wa kuwachagua maafisa wakuu watakaosimamia baraza la AU. Na sasa kama ulivyosikia hapo ilikuwa ni sauti ya Balozi Orina, balozi wa Kenya huko Addis Ababa, Ethiopia, na pia Waziri Musalia Mudavadi wakisema kwamba sasa kufuatia mkutano huo imedhihirika kwamba eneo la Afrika Mashariki, yani East Africa, ndio ambalo litatua ama litakuwa na atakayekuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Na Kenya tayari tulikuwa tumeshatangaza kwamba Raila Odinga, kinara wa Azimio, ndiye ambaye anataka kuwania wadhifa huo. Sasa kufuatia uamuzi huo ni kama umemfungulia njia sasa Raila kuanza sasa kufanya kampeni zake kutafuta uungwaji mkono kutoka maeneo mengine. Na mojawapo mapendekezo ambayo yalikuwa katika ripoti ambayo iliwasilishwa mbele ya AU ni huwa pendekezo kwamba iwapo mwenyekiti wa sasa ni mwanamume, atakayefuata awe ni wa kike na naibu wake awe mwanaume, so ikawa iwe inabadilika hivyo. Na kulikuwa na wasiwasi kwamba iwapo hilo litapitishwa huenda ingemfungia nje Raila Odinga, lakini sasa hilo liliondolewa. Ikasemekana kwamba yule ambaye atashinda ashinde tu. Sasa kuanzia mwezi huu wa Aprili inatarajiwa kwamba Raila ataanza kuzunguka katika mataifa tofauti ya Afrika akitafuta uungwaji mkono, kwa sababu lazima upate 2/3 ya wale ambao ni wanachama wa AU ili uweze kuchaguliwa kupata wadhifa huo, na ni wadhifa wa 2 terms, miaka 4. So akichaguliwa 2025 ni mpaka 2029, alafu tena una nafasi ya kuchagua kutaka kuwania tena kwa miaka mingine 4, so in total miaka 8. Na ukiangalia kalenda ya mambo yalivyo sasa, kufikia hiyo Februari 2025 anapasa kuwa ashazunguka, ashafanya kampeni zake, ashatafuta uungwaji mkono, na serikali ya Kenya na Rais William Ruto walikuwa wameshasema tayari wako tayari kumuunga mkono na kumpa support ya kuweza kuwania wadhifa huo. Na sasa ndio hayo sasa, ilichosalia sasa ni Cross Africa Campaign kama inavyotajwa. Hata anatarajiwa kuanza Sudan Kusini ambapo atakutana na Rais Salva Kiir hivi karibuni. Anapaswa kuelekea Dar es Salaam Tanzania akutane na Rais Samia Suluhu Hassan, aelekee kule Uganda akutane na Rais Yoweri Museveni. Walikutana naye tayari. Wiki jana alikutana na Rais Kagame kuzungumzia swala hilo. Anatarajiwa kwenda Djibouti, anatarajiwa kwenda Ethiopia. Mwezi Mei anatarajiwa kwenda Zimbabwe, Malawi, Angola, Zambia na Botswana. Anazunguka hivyo. Kufikia anapasa kusubiri, lakini South Africa usisahau kuna uchaguzi Mei tarehe 29. So nafikiri ataelekea kule baada ya uchaguzi huo. So ana kalenda ya shughuli nyingi. Anapasa kuwa akizunguka, aende kule Ghana, azunguke na azungumze na rais wa kule. Anatarajiwa kwenda Egypt kuzungumza na Rais Al-Sisi. So, yani tunavyoangalia kalenda ya shughuli za Raila Odinga katika muda wa miezi miwili mitatu ambayo kwanza inakuja ni kuzunguka katika maeneo haya yote kusema niko hapa, niko tayari kuwania wadhifa huu na naomba uungwaji mkono wenu.
Lipi ambalo hatuoni ama ni lipi hatuambiani? Eh?
Bila shaka
Is it honest just kwamba Raila ni mzalendo, serikali imeamua itamuunga mkono kwa hii kazi?
ndiyo na tena la. Ndio kwa sababu kuna ule uzalendo wa kuona kwamba ni mmoja wetu wa Wakenya ambao wanaenda kusimamia Jumuiya ya Afrika, na kwamba itakuwa ni vyema taifa kama la Chad ambapo Musa Faki Mahamat anatoka, anayeondoka, kiongozi wa AU anayeondoka anatoka taifa ambalo lina changamoto nyingi sana. Sasa likiwa na mmoja wao kusimamia Jumuiya ya Afrika ni hadhi kubwa sana, kitu cha kujivunia sana kwa raia wa taifa hilo na Afrika ya Kati kwa ujumla. Hiyo kwa upande mmoja ni vyema kwamba Raila Odinga anaenda kusimamia jumuiya kama hiyo ikiwa atapewa uungwaji mkono na ustahili na aweze kupita. Lakini kisiasa kwa upande mwingine, ukiona wale wanaomuunga mkono hawamuungi mkono tu kwa sababu wanataka aende, wana ule uzalendo, lakini wanaangalia siasa. Manake kuna wale ambao wamekuwa wakishikilia jezi ya Raila kuhakikisha kwamba ameshinda uchaguzi katika maeneo mbalimbali humu nchini ambapo ana uungwaji mkono mkubwa, na kuna wale ambao kwa sababu ya Raila Odinga wamenyimwa ile nafasi ya kufanya nini, ya kuweza kutamba katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Na wale wawe wanatoka Nyanza, wanatoka Magharibi ama kwingineko kote kule nchini, watu kama wale wangependa kuona Raila Odinga akiondoka katika ulingo wa kisiasa.
Serikali wanaona kwamba huyu ni jamaa ambaye ni kizingiti kikubwa sana katika siasa za upinzani humu nchini. Maanake ukiangalia chaguzi ambazo zimepita, karibia na nusu ya nchi ambao wanamuunga mkono, nusu ya taifa wanamuunga mkono. Ukiondoa ule ufuasi, ule upinzani wa Raila, unasalia na wale ambao pengine wanaona ni rahisi kuwayeyusha kisiasa. Lakini wasitizame tu vile. Manake ukiangalia chaguzi ambazo Raila ameweza kushiriki, jamaa ambaye anakuja na wimbi fulani la kisiasa, kusiwe pengine na hautashtukia kuona Raila akiwa atapewa nafasi ahudumu kipindi cha miaka 2, arudi na baba amerudi. Baba has come back. Alafu liwe ni wimbi lingine kali sana la kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Manake ni hakuna rafiki na hakuna adui wa milele katika siasa, wanasema vipi?
Kile ni kitu ambacho anaweza kukishika na angalau kuwe na mchango wake unaoonekana. Lakini pia mimi swali langu ni AU yenyewe, African Union yenyewe na malengo yake. Anapoenda pale kusimamia tume ya AU, AU imeweza kutekeleza ahadi na makubaliano mengi ambayo yameafikiwa katika mikutano ya kila mwaka, mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa na marais, mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa na AUC yenyewe na kadhalika. Kwa mfano, katika malengo ya 2063 ambayo ya AU inayo kufikia mwaka wa 2020 ilikuwa inatarajiwa kwamba bunduki zingekuwa zimenyamazishwa Afrika. Silencing the gun by 2020 was one of the agenda ya AU kufikia 2020. Kule Addis Ababa kwenyewe Ethiopia, makao makuu ya AU, kumetulia. Ingia Tigray, mambo yako namna gani? Ukatazama mambo yalivyo na kanda za video ukaziona kwenye runinga mambo yalivyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utajiuliza kama kweli tuna AU, hatuna AU. AU ina mipango kuhusiana na governance. Afrika inafaa kuongozwa kivipi? Ni kwa njia gani demokrasia inaweza kunawiri katika bara la Afrika? Ni miongoni mwa masuala ambayo yamekaliwa chini, makongamano yameandaliwa na kadhalika. Ukiukaji wa haki za binadamu ni suala lingine ambalo limejadiliwa kwenye makongamano haya. Lakini ukitazama sasa baadhi ya mataifa, governance, unaangalia maeneo ya magharibi mwa Afrika, mapinduzi ya kijeshi yanayofanywa kila wakati. Ukiangalia ukiukaji wa haki za binadamu, ingia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, uangalie mivutano ambayo imeendelea pale. Angalia wizi wa mali ya umma unaoendelea nchini Nigeria kwa mfano. Angalia chaguzi za Afrika jinsi ambavyo zinaandaliwa. Ni uchaguzi upi ambao umeandaliwa Afrika ambao unaweza kusema ni huru na wa haki? Pale Tanzania, angalia uhuru wa vyombo vya habari kwa mfano. Yaani ni masuala mengi ambayo yanaweza kuulizwa maswali tukiwa na AU. Hivi labda kando na nafasi ya Raila Odinga kuingia katika AUC na kuwa yeye ndiye anayesimamia ile tume, ni vizuri pia tuulizane kama kweli malengo makuu ama azma ya AU imeweza kutekelezwa katika kipindi hiki chote, ama bado tutaendelea kusalia nyuma tukiwa na utajiri ambao tunawatea.
AU inayumbishwa pakubwa na zile koloni ambazo zilikuwa za mataifa ya magharibi. Manake yale mataifa ambayo yalikuwa chini ya himaya ya Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine wa Hispania yangali yanayasikiza yale mataifa hata kama ni wanachama wa AU. Sasa haina ule usemi unaostahili, haina ile uhuru wa kuweza kutekeleza baadhi ya majukumu, haina lile jeshi kama unaweza sema kuwa muungano wa AU na Amerika una NATO, Afrika ina muungano wa majeshi ambao unaweza sema ni vikosi ambavyo vinajitokeza kwenda kuhakikisha kwamba vinaondoa serikali fulani ambayo imeingia mamlakani kinyume cha sheria. Kwa mfano kile kilichofanyika kule Niamey, mapinduzi ya kijeshi yanatekelezwa, lakini hauwezi kufanya jambo kama lile katika mataifa ya Amerika na mataifa ya Jumuiya ya Bara Ulaya.
AU majukumu kitendawili ndio hicho, akienda huko baba Raila Odinga kazi na mgoja. Nataka tu kila mmoja dakika moja tu, kuna kilio ambacho kimetokea sana kwa wakulima na kwamba mbolea bei nafuu.